Leo tarehe 1 mwezi wa 12,
Na 2 Desemba mosi.
UEFA Champions League Group A inapigwa mechi mbili, Lokomotiv Moscow dhidi ya RB Salzburg, wakati Atletico Madrid wakicheza na Bayern Munchen. Bayern ni mabingwa watetezi dhidi ya wanafainali wa 2016. Tuanze na mechi hiyo.
Mechi ya kwanza walikula 4 hawa, 4-1.
Bayern zidi ya
4-0.
Atletico 4-0 walikula.
4G.
ilipigwa Ujerumani ile game.
Ujerumani Rwanda na kule.
Ndio sasa hivi wanaenda Wanda.
Bayern wameshashinda mechi zote.
Hadithi itaendelea.
Wana pointi
Wameshinda mechi 4, point
Bado hatujui mechi
12
12. Atletico wana pointi 5. Hawako salama sana. Lokomotiv Moscow wana pointi 3.
Unajua mechi nyingi sasa hivi Ahmed zinakwenda kujichuja, zishajichuja hizi timu, lakini kuna wale ambao wanawania nafasi ya pili wale ndio itabidi wapambane sana kwenye groups, lakini kusema kweli imekuwa ni michuano ambayo Giants wamedominate. Hakuna giant ambaye anaweza asipite.
Yupo
Mkubwa fulani ambaye Real
Maybe Madrid.
Inter mwenyewe hali mbaya.
Inter
Inter anashikamkia.
Inter naye hajawahi kuwa giant tangu
hata River inategemea na matokeo ya leo.
Liverpool atakuwa safe tu.
2010. Inter hajawahi kuwa giant na siku hizi.
Liverpool
Hivyo ataka pointi 3 papate.
Liverpool katika mechi ngapi?
Katika mechi mbili.
mbili zilizobaki.
Msinitoe kwenye reli. Mi nataka kujua Atletico Madrid ni walikuwa katika grupu, I mean wako katika grupu gumu mpaka kufikia hivi sasa.
Sasa Liverpool hawezi kukosa.
Leo wana nafasi kubwa sana ya kupoteza. Kama wanapoteza Lokomotiv wakishinda bado wanajiweka kwenye wakati mgumu wa kwenda Europa.
Inategemea Bayern watatana hapo kiasi gani, kwa sababu hata katika Bundesliga kuna baadhi ya mechi Bayern ana struggle.
Yeah.
Nakumbuka ilikuwa ni mechi ya kama mbili zilizopita walicheza na Werder Bremen. Hawakutana hapo vizuri na ile mechi almanusura apoteze, iliisha sare ya 1-1. Kwa hiyo kama inategemea Bayern wako vipi, kwa sababu kama wako comfortable na point 12 hizo wanaona tayari tumeshafuzu.
Yeah.
Ila sasa mentality ya timu kubwa wenyewe wanaona kila mechi wanatakiwa wawe wanashinda. Kwa hiyo kama Bayern watakuwa stronger zaidi, Atletico ana kazi ya kufanya, inabidi amfunge bingwa mtetezi apate nafasi ya kufuzu. Kwa sababu kama Lokomotiv akishinda akimfunga Salzburg, maana yake katika mechi ya mwisho Atletico pressure inazidi kuwa kubwa sana, atakuwa anaangukia kwenye Europa.
Yeah.
Ndio huko sehemu itakuwa inaenda. Na kwa Joao Felix na Luis Suarez, Diego Simeone sasa apata watu wawili ambao wana click, especially Joao Felix, tofauti na msimu uliopita. Ukiangalia hata takwimu zake za msimu uliopita na msimu huu, katika msimu uliopita baada ya msimu kuisha takwimu zake ndo zikawa zinalingana na sasa hivi. Imagine sasa hivi hata msimu hata nusu haujafika tayari ameshafikia takwimu za msimu uliopita. Kwa amezidi kugrow zaidi, ila Bayern itakuwa examination nyingine kubwa.
Yeah.
Hatopata space ya kutosha pia, lakini pia sijui kama Atletico atadominate sana football kwa sababu Bayern lazima atakaa na mpira. Of course wanamkosa Joshua Kimmich, lakini mimi naamini Leon Goretzka ndo starman wa midfield kwa Bayern Munich.